Kwa hiyo kilichokuwa chini ya uvungu ni siri. Chini ya uvungu kunaweza kukawa dhahabu, kunaweza kukawa pia mabaya ama joka ama kitu kitakachokuzuru. Maana yangu ni gani? Ni kwamba leo hii mnaambiwa kuna vijana wengi wanajitamba na kujisifia kana kwamba taasisi ya Kifrimasoni ni taasisi nzuri, ni taasisi inayosaidia vijana, ni taasisi inayoinua vipaji vya vijana. Lakini nataka nikwambie usishawishike na hayo mambo, kwa sababu haujui chini ya uvungu kuna jambo gani. Huenda kuna joka limejificha linakusubiri utapoingiza mkono likung'ate, likutafune, likugonge ili usumbuliwe na sumu ufe. Ikumbukwe, nyoka anapokugonga sumu mara ya kwanza kabisa inakimbilia kwenye moyo wa mwanadamu. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie, Freemason imetafuna